Kwa nawahusieni ndugu zangu Waislamu, maneno haya ninayowaambia hayafungamani na chama chochote wala kujipendekeza kwa yoyote. Tunazungumza jambo hili kwa sababu hatari yoyote itakayotokea katika nchi hii ya uvunjifu wa amani, hakuna atakayesalimika, si mdogo wala mkubwa, mwanamke wala mwanamume, Muislamu wala Mkristo. Kwa hiyo tuna wajibu wa kulisimamia jambo hili, kuhami, kuhakikisha neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iliyoko juu yetu inadumu. Wadaraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innah. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani aliupigia mfano mji uliokuwa katika hali, watu wake wako katika amani na utulivu. Yatiha rizquha ragadan min kulli makanin, riziki yake inakuja kwa wasaa kutoka kila mahali. Fakafarat bi an'amillah, lakini watu wa mji ule wakaikufuru neema ya Allah, zile neema za Allah zote wakazikufuru. Hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika neno la Kiarabu ametumia an'um, ambayo ni jamu qilla, kuonyesha ya kwamba wingi ambao unafahamisha wingi wenye kiasi kichache, sio ule wingi mkubwa, kuonyesha kwamba kufuru katika neema hata ikiwa kwa kiwango kidogo ina madhara. Fakafarat bi an'amillah faadhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawf bima kanu yasnaun. Allah akawaadhibu wao, akawavisha adhabu ya njaa na hofu kwa sababu ya yale waliyofanya. Kuna watu walifikiwa na hali hiyo, walikuwa katika neema wakaona neema nini, walikuwa katika amani, amani nini, wakaikufuru neema ile ikaondolewa. Wanaitamani lakini haiwezi kurudi sasa. Nasallallahu lana wa lakum al-afiyah wassalam.